Before house hunting, make sure you listen to this story. So this is how I found out that the wife to our landlord anatuingiza sisterhood all the tenants kwa hii apartment. As long as nyota yako inang'aa, trust me, utaingia kwa sisterhood. And the benefits za sisterhood is that you get money anytime you want, any amount that you want. And the disadvantages ni the sacrifices. Sacrifices ni mob mob sana. So venye tuliingia hapa, actually tulipewa contract on giving, venye alitupatia contract, unajua sasa kuna hiyo laziness ya kusomanga contract, like sorry, like all the stuff unasoma kama ni 20 30 points, like hiyo time ndio hakunanga. So with me nika assume. So venye niliassume, nini, tuliingia pala lazima. So this month landlady akakuja akatuuliza, "Did you read the contract and all that?" So we were like, "Yeah, tulisoma contract." And kwa contract ameandika hapo, you must live in this apartment 3 years and above. Like less than 3 years you can't ishi kwa hii apartment. And ukiingia hapa, apparently haulipi deposit, like wanakupatia the first 3 months for free. And ukianzia hapo sasa ndio uta gather hiyo deposit na rent yako uanzie from the fourth month. So si tukaona, ah, it's a better deal because like Ayan alituambia it's a Thanksgiving apartment, tukasema ni sawa. So in the mind hatukujua Thanksgiving, like tulifikiri maybe Mungu amemsaidia ama Mungu amemtoa mbali, kumbe ni Thanksgiving kwa sisterhood. So ikafika last week, two kids from this apartment walikufa, walianguka tu from the inaitwaje rooftop. Walikuwa kwa rooftop wamehang, then waka once wote watoto wawili once like walikuwa wameshikana, so wakateremka, they died on the spot. So wenye walianguka hivyo, actually hakuna damu ilitoka, hakuna. So we felt like maybe ni internal bleeding and all that. Wenye alifika OC wakasema no, hakuna internal bleeding, walikufa tu instant, like hakuna hata kitu ungekuwa na ile evidence ya watu walianguka kama wakafura, hakuna kitu kama hiyo. It was just walilala tu. So mi nikafeel, there is something fishy hapa because it's abnormal. So the hiyo ilikuwa last week. So on 24th of December, so landlady huyo, the wife, akakuja kwa kila nyumba and akatuletea nini, check. Alipatia kila nini tenant check, akatuambia in Thanksgiving, actually this is the second month ujue. So linga last month, in the second month anatupatia, like alikuwa anasema it's Christmas and all that, we celebrate. Si tukafeel like, eh, huyu mama ako na roho nzuri jamani. So akatupatia check of which kila tenant alikuwa anapatiwa 10K, ni voucher tu ile ya kuenda ufanye shopping, you feed your family and all that. But mimi I hate to pray. Mi nikasema, Mungu, kama there is something bad, please give me a sign, and if there is some, like it's for good deeds, please give me the sign. So venye hiyo 24th ikapita, 25th akakuja akatuita meeting and akatuambia meeting itaanza saa 2 za usiku because the time atakuwa ametoka kazini. So venye ilifika hiyo saa 2 tukaenda. This is what tuliona, part two.